Ng'ombe 1283 wamekamatwa katika mapori ya Kimisi, Burigi na Biharamulo pamoja na hifadhi za misitu ya mkoani Kagera, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la kuondoa mifugo ndani ya maeneo hayo lililotolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa huduma za ulinzi wa wanyamapori katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini Faustin Masalu alipokuwa akizungumzia utekelezaji wa operesheni hiyo wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Mwandishi wetu Charles Mwebea na taarifa kamili.
Njiani kuelekea katika hifadhi ya misitu ya Nyantakara, baadhi ya wamiliki wa mifugo inawabidi kukodisha malori kwa ajili ya kubebea ng'ombe kutoka katika msitu huo baada ya muda uliowataka kuondoka kwa hiari kumalizika. Ndani ya msitu wenyewe ambao umeharibiwa kwa kiasi kikubwa na vitendo vya uchomaji wa mkaa vinavyoambatana na ukataji wa miti kiholela na kuondoa kabisa sura nzuri ya msitu huo, tayari jumla ya ng'ombe 402 wamekwisha kamatwa pamoja na wamiliki na wachungaji ambao baadhi yao wanahusishwa na uhamiaji haramu.
Unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhan nani?
Ndikumana.
Ongeza sauti. Ramadhan nani?
Ndikumana.
Unatokea sehemu gani Burundi?
Gisuru.
Gisuru.
Kibunje Peme amekutwa na jumla ya ng'ombe 58 kati ya 402 waliokamatwa ndani ya msitu huo, lakini tofauti na watuhumiwa wengine, yeye amekamatwa kwa tuhuma za kujenga makazi ndani ya msitu huo pamoja na kujenga mazizi ya ng'ombe.
Hapa ni wafugaji wamekamatwa kwenye zizi, lakini zizi liko ndani ya hifadhi ya pori la Nyantakara na tumewakamata jana saa 1 usiku. Bahati mbaya kwamba huyu mwenye ng'ombe hakuwepo, alikuwepo wachungaji wake, lakini asubuhi hii alipokuja kutafuta ng'ombe na sisi tumemuunganisha kwenye kundi la watuhumiwa.
Kundi hilo la ng'ombe ni kubwa na linahitaji huduma za kawaida kama chakula na maji. Litasaidiwa vipi kukidhi mahitaji yao?
Wako watu ambao wanachunga na kuweka maji, kuwapa maji. Kama ukiangalia hapa tuko karibu na bwawa, kwa hiyo wanawachunga, kuwarudisha kwenye zizi, lakini pia wanapata maji. Lakini baadaye kuna wanasheria ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutengeneza mashtaka na kuwafungulia kesi mahakamani.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za ulinzi wa wanyamapori katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania, Faustin Masalu, anasema jumla ya ng'ombe 1283 wamekwisha kamatwa kufuatia operesheni hiyo.
Wilaya za Bukoba, Karagwe, Muleba, Biharamulo, Ngara. Watuhumiwa 7 wamekamatwa na tumekamata ng'ombe 1283, mbuzi 49, kondoo 17, na pia tumeharibu mazao ambayo yamelimwa kwenye pori la akiba la Burigi, migomba katika maeneo ya familia 70 ndani ya hifadhi.
Operesheni hiyo ya kuondoa mifugo mkoani Kagera inaendelea katika mapori tengefu pamoja na hifadhi za misitu baada ya muda wa kuondoka kwa hiari kumalizika. Charles Mubea, TBC, Biharamulo, Kagera.